Takriban milioni 706,888,000 na tuna jumla ya wananchi walionufaika 205 kwa mgawanyo ufuatao: wanawake tunao 81, vijana watakaopata mkopo leo tunao 120, na watu wenye mahitaji maalumu tunao 4. Lakini kwa upande wa vikundi kwa ambao tutawapa hundi leo kupitia mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Vijijini, atatoa katika vikundi 20. Vikundi hivyo vya wanawake kuna vikundi 11 na vikundi vya vijana 8 na kikundi cha watu wenye mahitaji maalumu kikundi kimoja. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa mbunge wetu. Makofi tena. Makofi kwa chama tawala. Asante sana.
Lakini mikopo hii nimpongeze kwenu mbunge wa jimbo Oran Manase Njeza ambaye ni mgeni rasmi anaenda kukabidhi mikopo hii, na yeye ndiye anayeipambania akiwa bungeni kuhakikisha watu wake wapate mikopo, walemavu wapate mikopo, watu wenye mahitaji maalum na vijana na kina mama. Hebu tumpigie makofi mengi mengi. Mimi na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, huu ndio utekelezaji kweli wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nipende kupongeza mkurugenzi. Mkurugenzi wetu una siku chache, lakini umekuja kwa viwango vikubwa. Naomba tukupigie makofi mengi mengi sana. Mama, chapa kazi, endelea kupiga kazi na sisi tuko nyuma yako. Lakini nipende kuwashukuru pia vijana ambao leo mmekuja hapa mkipendeza, ambao tayari mnaona mmeshika vifaa vyenu ambavyo leo mnapata, iwe ni mashine, gesi, kwa namna mlivyoomba ili mpate mikopo. Niseme hongereni sana, mjipigie wenye makofi. Mimi la kwangu la kusema, niendelee kupongeza halmashauri kwa namna mnavyokaa ili kujadili namna ya kuendesha jimbo hili, namna mnavyojadili kuendesha kazi zetu ambazo tumeweka kwa ajili ya kufanya katika jimbo letu la Mbeya. Hebu chapeni kazi na sisi tuko nyuma yenu. Pa kuwapongeza lazima tuwapongeze, lakini endelee pia na mengine kutoa maelekezo kwamba hebu kachapeni kazi na kazi ionekane inayochapika. CCM hoye!
Leo tunatoa milioni 700 na hizo ni kidogo. Niseme nisiseme? Wakina baba nilipokuja hapa wakasema kwa nini mnawapendelea vijana na wakina mama? Nikasema hapana, wakati mwingine kwenye miti hakuna wajenzi. Ndugu zangu, serikali yenu mikopo kwa ajili ya wajasiriamali, kwa ajili ya wakulima, mama ntilie na haya mabenki wasikilize. Mama ameweka matrilioni ya pesa, lakini nilichosema inawezekana hiyo elimu ya mikopo hatujaipata. Wewe ukilima leo hii ukienda benki kukopeshwa, utakiwi ukawekeza nyumba, ukaweka dhamana. Kuna mikopo kwa Kisafwa tunasema Export Credit Guarantee Scheme, kwa Kisafwa hicho, Kisafwa cha kwetu. Manake nini? Kwa sababu wewe unafanya uzalishaji wa kitu ambacho kitakwenda kuuzwa nchi za nje, kitatuletea dola. Sasa mara nyingi mabenki hawatuambii, inawezekana wenyewe kimya kimya huko wanayafanya. Sasa nakuomba mkurugenzi na timu yako na madiwani, hebu tuangalie namna gani haya makundi mengine Tuyasaidie kwenye mikopo ya aina hii. Mikopo iko mingi, mikopo ya wajasiriamali wadogo, mikopo ya wakulima isizidi 10%. Na hii 10% kijana kaisema hapa, amekokotoa we. Maana yake nini? 10% ya mikopo ya Samia, mwisho wa siku unalipa asilimia chini ya 5. Kadri unavyopungua na riba inapungua, wewe unafaidika zaidi. Serikali inawawezesha kwa njia hizo. Na vijana waliomaliza vyuo vikuu, kuna mikopo ya aina yake. Mkurugenzi, tukikaa kwenye baraza la madiwani tutalizungumza hilo, ili vijana hawa wakasomeshwe biashara, wakasomeshwe kilimo biashara. Na nitamuomba waziri wetu wa kilimo, kuna kitu kinaitwa BBT, kinaitwa BBT, Build Better Tomorrow, tengeneza kesho iliyo bora. Sasa hiyo ndio tunataka tuwapeleke Watanzania kwenye mfumo wa aina hiyo. Na Mbeya hapa Mbalizi pameshawekwa kwa mkakati. Niseme nisiseme? Jana tulikuwa kwenye mkutano kwa mkuu wa mkoa. Chuo kikuu kinakuja kujenga hospitali kubwa kama ya Benjamin Mkapa, kama Muhimbili, inakuja kujengwa Msalala. Wamepewa ekari 1000. Wanakuja kujenga chuo kikuu, wanakuja kujenga kiwanda cha madawa. Lakini uhamiaji nao wamepewa eneo hilo hilo, wanakuja kujenga chuo cha kimataifa. Hii maana yake nini? Maana yake Mbalizi inabadilika, Mbeya vijijini inabadilika, na wanatuletea viwanda. Nilikuwa naangalia wakina mama hapa, ukiangalia vitu walivyotengeneza unaweza kufikiria ni vitu vidogo, lakini vile vitu wanavyotengeneza inatakiwa serikali tuangalie, tuwasaidie vipi hawa kina mama ili bidhaa zao hizi zisiishie Mbalizi, zisiishie Mwanjelwa, ziende duniani. Mama yetu Mama Samia amenunua ndege ya mizigo, ametutengenezea uwanja wa ndege kwa ajili ya vitu kama hivyo. Na ndege ambayo imenunuliwa itaanzia Mbeya kwenda moja kwa moja kwenda Ulaya. Lakini lingine, mkurugenzi, ambalo nakuomba, huyu mkurugenzi wetu alikuwa mkoani pale, ni mchapakazi kweli kweli, wametuletea jembe jembe kweli kweli. Alikuwa ni mtu mzito, alikuwa pale yuko nafasi ya tatu kutoka kwa mkuu wa mkoa, lakini sasa hivi wametuletea sisi. Tunakuomba mkurugenzi, tuwabadilishe Watanzania hawa, na kula ambako kuna vikundi havijalipa kwenye hizo kata, tusiwaadhibu Watanzania wote. Tuhakikishe kuwa kama kuna kata kuna vikundi havijalipa, sisi tushughulike na wale waliosababisha hilo, lakini tusiadhibu Watanzania wakakosa mikopo kwa sababu kuna wenzeo ambao hawafahamu nao wanaadhibiwa. Sisi tuhangaike na waliokopa. Ndio sababu mabenki tumeyakaribisha huku, na mabenki nyie msikae maofisini, nendeni kwa bodaboda muwasaidie, nendeni kwa akina mama hawa muwasaidie. Iwe kazi yenu ya kila siku, sio kukaa ofisini. Usiuze mikopo kama tunavyouza nyanya sokoni. Hapana, mikopo inatakiwa naenda unaifuatilia kila siku, na yule mwenye mkopo na wajua watoto wake wote na wajukuu zake wote, unawasalimia kwa jina la mtoto wake. Mama Mwinga leo mwagona, mkopo unaendeleaje? Au bibi Mwinga unasemaje?
Majina naitwa David Kyando, mimi ni mhasibu wa kikundi cha Gombe.
Kikundi hichi kinapatikana katika kata ya Bonde la Songwe, kijiji cha Ikumbi, katika kitongoji cha Ifisi. Kikundi hichi kina vijana 22. Sisi huu mkopo ni mkopo wa mara ya pili. Kwa hiyo tunapongeza jitihada za mama kwa kutupa mikopo hii ya 10%. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana. Kwa hiyo mwaka huu tumepata mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 88. Tunaahidi pia kuwa tutaurudisha kikamilifu ili wengine pia wapate mkopo, waweze kunufaika na mkopo huu.